Kampuni ya Agri Tumizi Tanzania ni sehemu ya kampuni kubwa inayoitwa AgriCycle Global. Hii ni kampuni ambayo makao yake makuu yako Marekani, lakini inafanya kazi zake katika kanda ya Afrika Mashariki na ofisi kubwa kwa Afrika Mashariki zipo Nairobi nchini Kenya. Kwa hiyo kampuni inafanya kazi Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa hapa Tanzania ofisi kubwa ziko Dar es Salaam, ambapo ndio shughuli za mwisho kabisa bidhaa inapotoka kwa wazalishaji, shughuli za mwisho zinafanyikiwa kule, inatumwa inaenda Nairobi, ambapo kule ndio kuna kama kiwanda kidogo cha kufungasha bidhaa zetu na kuzituma nchini Marekani.
Kwa hapa Tanzania ofisi zetu
zipo Dar es Salaam kama nilivyosema, lakini tunafanya kazi mikoani kwa sababu kama unavyojua kampuni yetu inafanya kazi na wazalishaji wadogo. Kwa hiyo tupo zaidi ya mikoa
7 ikiwepo Tanga, tupo Kagera, lakini pia tupo Morogoro, tupo Kigoma na sehemu nyingine ambayo tunategemea kwenda kuanza ni Geita, lakini sehemu ya mwisho kabisa tupo kule kusini ambapo tunafanya kazi katika mkoa wa Njombe, lakini na Mbeya pia. Kampuni yetu hii ya Agri Tumizi inajihusisha zaidi na ununuzi wa bidhaa za matunda zilizokaushwa na bidhaa nyingine za kilimo. Na jinsi ambavyo tunafanya kazi ni kwa kuwasaidia au kuwawezesha watu wenye kipato cha chini wanaopatikana katika jamii zetu ambazo zina haya matunda kwa wingi. Tunawasaidia kwa kuwapatia elimu na teknolojia ya ukaushaji wa haya matunda. Tutaona hapo baadaye teknolojia hizi na njia mbalimbali ambazo tunatumia kuwasaidia hawa wakulima kuweza kufanya hii shughuli ya ukaushaji wa matunda. Na lengo kubwa la kampuni, kwa nini nimeamua kufanya kazi na wazalishaji wadogo, ni kuwasaidia watu wenye kipato cha chini,
hasa wanawake, vijana na hata wababa ambao wanapatikana katika jamii zetu. Kampuni imelenga sana watu hawa kwa sababu inatambua kwamba katika maeneo ya jamii hizi kunakuwa na upotevu wa bidhaa za kilimo hasa matunda. Kwa hapa naona sasa ni fenesi, lakini pia kuna nanasi, embe. Ukija kuangalia utaona pia tunajihusisha na ukaushaji wa bidhaa nyingine kama miogo, viazi lishe na ndizi. Kwa hiyo kampuni iliona ili iweze kufanya utofauti, ili iweze kuboresha maisha ya Watanzania, sio tu kuangalia swala la ununuzi wa matunda kwa mtu yoyote, lakini iliona ni vyema ikaenda kufanya kazi na yule mtu ambaye yuko chini kabisa, kwa kutoa fursa ya mwanajamii yoyote ambaye ana shughuli kubwa, labda na kipato kidogo, aweze kujiunga katika mtandao wa kampuni yetu na kuwa mzalishaji mdogo wa hizi bidhaa za kilimo na matunda. Kwa hiyo namna ambavyo tunafanya kazi, tunakuwa na maafisa kwa kila mkoa au wilaya ambao na wao wanakuwa na wawakilishi wa kampuni katika ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, ambao hawa ni nyinyi, ni mtu anakuwa katika jamii, anapewa mafunzo, anaelekezwa namna ya kusaidia wenzake, kuhamasisha, kujenga uelewa juu ya fursa hii, na kupitia hawa wawakilishi tunaweza kumfikia kila mtu katika vijiji vyao. Wawakilishi hawa pia wanafundishwa katika masuala zima ya usalama wa chakula na uchakataji wa haya matunda. Kwa hiyo wanapofikia hawa wanajamii na kuwaletea fursa, hawa watu wanapata nafasi ya kujiunga katika mtandao wa kampuni na kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo leo hii tumekutana hapa ikiwa ni washa ndogo ya kufungua kituo chetu cha mafunzo ya ukaushaji wa matunda na bidhaa nyingine za kilimo. Hii ni moja ya mpango wa kampuni kwamba unapoingia katika jamii, matarajio ni kwamba kwa mara ya kwanza watu wengi hawatakuwa na utayari kutokana na kwamba hili swala ni jipya. Unaona kwamba unamwambia mkulima au mwanajamii kwamba utazalisha matunda na yataenda kuuzwa nchini Marekani, lazima atashtuka kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kampuni ilikuja na hii wazo, au ni moja kati ya mkakati wake, kuwa na kituo cha mafunzo ambacho kama unavyoona Kupitia kituo hichi, kila mtu katika jamii mwenye upotevu wa matunda anaruhusiwa kuja katika kituo hichi, akaja na matunda yake, atawakuta wataalamu ambao nimewaambia ni wawakilishi ambao wamefundishwa vizuri kwenye masuala ya usalama wa chakula na uchakataji wa matunda. Anapofika katika eneo hili atafundishwa namna ya kuandaa matunda yake, labda kama fenesi, embe na nanasi, hata na miogo. Kwa hiyo atafundishwa, ataelekezwa mambo ya kuzingatia, atakausha. Atakapokausha pia atalipwa fedha kwa yale matunda akiwa ameshakausha. Kwa hiyo kupitia kituo hiki tunategemea kwamba wote mnaruhusiwa kuja kujaribu, na baada ya kujaribu unaweza ukajiunga na hichi kifurushi. Tuna kifurushi kinaitwa kifurushi cha uwezeshaji ambao kinakusaidia wewe mpaka kuwa mzalishaji mdogo. Kwa hiyo unapojiunga na kifurushi hichi, hii shughuli unaweza ukaenda ukaifanyia nyumbani kwako uwani. Kwa hiyo ukiangalia, sio shughuli ambayo inahitaji uwe na mali nyingi, labda uwe na shamba au uwe na eneo kubwa. Hapana, ni vichanja tu na teknolojia ndogo, kuzingatia masuala utakayoelekezwa, usalama wa chakula, na unakuwa na uwezo wa kuzalisha bidhaa ambayo ina ubora sawa na bidhaa nyingine ambazo zinauzwa katika soko la kimataifa. Kwa hiyo nawakaribisha sana na ninawashukuru sana kwa kuhudhuria warsha hii fupi ya ufunguzi wa kituo chetu cha ukaushaji wa matunda.